Xeli misigisa xeli to sisa maya wala.
Ndemwa kama ndemwa.
Leta simu basi.
Nini bwana naona?
Kwani yako si ya mama? Kwani tuandike na mata kati wewe na upo. Wewe subiri sasa niwapigie. Wewe subiri tu hivyo hivyo.
Waya wapigie basi, unaongea ongea nini sasa?
Subiri nimekwambia, sio na hofu.
Pigie.
Subiri hivyo hivyo. Tayari. Subiri.
Habari, unaongea na Queen kutoka Detail, naongea na nani na kutoka wapi? Karibu tukuhudumie tafadhali.
Naitwa Dogo Sele hapa.
Karibu Sele tukuhudumie.
Hapo si ndio huduma kwa wateja?
Ndio.
Tulikuwa tunabishana na anko hapa. Nyie muda wote simu zenu zinapatikana. Mnachaji saa ngapi? Subiri usikie, subiri, subiri.
Sele.
Naam, naam.
Sele. Tafadhali, unaweza kumpatia mtu mkubwa simu niongee naye tafadhali?
Eti anataka ongea na wewe. Yaani ungejua kama mtu mkubwa wenyewe afadhali hata ya mimi.
Afadhali awe nini?
Mpatie simu.
Afadhali awe nini?
Basi nitajie mnachaji saa ngapi?
Mpatie simu mtu mkubwa niongee naye.
Sasa unaniambia maneno mabaya tafadhali. Hayuko sawa, hayuko sawa kitu gani sasa una akili?
Sasa ungeongea naye nini hapa?
Sele.
Naam.
Sele.
Naam.
Mimi natafuta ndani msimu muda wote yani hata sioni.
Sasa mpaka msembana sana vibaya.
Kumbe simu na wewe mtu mzima ovyo. Hebu naomba simu yangu.
Mtu shika simu yako.
Muone kwanza.
Nani mtu mzima ovyo unasema?
Afu unausha simu yangu, unajua bei yake wewe?
Huyo ameakanyaga.
Nitakupasua bichwa ila wewe. Muone kwanza.
Sele.
Naam.
Steve akirudi, kabla hajaingia ndani mwambie aende moja kwa moja kwa fundi anichukulie viatu vyangu, sawa?
Steve gani alionda kazini? Kaamka hapa, kanyosha miguu, kaota jua hapa. Tumegombezana na mama hapo, kamtupia simu yake, kamkimbilia huko nyuma choo.
Ina maana Steve hajaenda kazini leo?
Hajaenda kazini leo. Au nikakuitia upate ushahidi?
Ah! Hebu kamwite haraka.
Subiri hapo hapo, subiri hapo hapo.
Yaani mtu unamtafutia kazi juzi. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu mtu aendi kweli. Sasa mimi watanielewaje?
Anko. Anko.
Nini?
Twende huku.
Eh?
Twende huku.
Nikafanya nini?
Wewe twende, utaki vitu vitamu? Utaki vitu vitamu?
Nini? Nini bwana?
Baba kaleta maembe, tena dodo yameiva hayo.
Sema kweli tena.
Wewe twende, utaki, mimi naenda. Utaki, mimi naenda.
Sema kweli serikali mnanidanganya.
Twende maembe dodo, twende.
Kweli.
Familia nyingine bana, yaani ukizaliwa na mijitu mizuzu haijielewi.
Yale ziko.
No.
Naomba.
Baba, mtu wako huyo hapo.
Steve.
Mimi nikafanya kazi zangu.
Steve. Hichi kichwa kina mdudu gani hichi?
Unanisukuma. Yaani kwa baba ukae kidogo tu huwezi kukaa unisema vizuri. Hayo maembe yako wapi kwanza?
Maembe, wewe maembe na mimi yanahusiana nini? Kwani hujaenda kazini?
Unasema
Yaani mimi nimekutafutia kazi juzi, nimekuunganishia kazi. Umeenda juzi na jana, leo hujaenda kazini. Kwa sababu gani Steve?
sipendi kulaumiwa laumiwa. Kwa umeniita kula kula hata maembe na kuja kunilaumu, si ndio?
Hichi kichwa kizima kweli?
Mimi sipendi.
Steve, yaani mimi nimeaminiwa, nimekuunganishia kazi wewe. Kuna watu wana vyeti vyao, kuna watu wamesoma Steve. Mimi nimetumia nani wazifa wangu kwa sababu tunafahamiana na yule bosi, ndio maana kazi ukapata wewe kwa sababu yangu mimi. Mbona unaniangusha Steve?
Yaani pale eti kwa kazi gani ile eti watu waje na vyeti? Kazi chenye kidogo kile. Mtaji mta msingi nani kazi ndogo ile eti watu waje na vyeti. Mimi bado sijaenda na vyeti.
Wewe umeenda kwa kupitia mimi? Steve, kwa nini hujaenda kazini?
Bwana mimi usiniulize. Mimi juzi nimeenda kazini. Jana nimeenda kazini. Sina 6,000 mzima. Sasa 6,000 yote nikae nang'ang'ania kwenda kazini ya nini? Nakula 3,000 kwanza au nakula na nusu ya hiyo hapo 3,000 nyingine ndo naenda kazini. Sasa niende hela zote zimejaa hizo 6,000 mzima nikae niziweke ndani mi benki.
Ah! Yaani 6,000 ndio unaona nyingi. Hutaki tena kwenda kazini? Hichi kichwa mbona emte kichwa kikubwa?
Na usinipigie kichwa changu wewe. Ah.
Hivi wewe unaelewaga kweli?
Mesela.
Masele. Mama Sele, njoo kuone kazi.
Huyu mtu nimemtafutia kazi juzi tu. Kaenda juzi. Kaenda jana. Leo naambiwa yuko nyumbani. Eti kalipwa shilingi 6,000, yeye kaona hela nyingi kwamba yani
Sasa shemeji. Eti hapa mimi nachokosea mimi hasa nini? Juzi nimeenda nimefanya kazi nimelipwa 3,000. Jana nimeenda tena nimefanya kazi nimelipwa 3,000 na 6,000 mzima. Eti ananilazimisha naenda kazi nafanya kunisukuma. Ananiambia mbona hujaamka umeenda kazi? Mimi sipumziki, huu mwili wa chuma huu.
Si umeona mume wangu hapa hamna kazi.
haya 6,000.
Yaani Steve hauna chochote. Wewe 6,000 tu umetulia nyumbani ukipata milioni 2.
Wewe na 6,000 sio nyingi. Wewe mbona una tabia kudharau wewe?
Sasa 6,000 unafanyaje?
Anayedharau ile ndogo nyingi hawezi kuiona kubwa.
Mume wangu si umeona?
6,000 ona una ndogo. Ati nikae yaani 3,000 mimi sina.
Wewe tangia ufike hapa umekula shilingi ngapi? Umekula 6,000 wewe?
Sasa sikilizeni, nishagundua kitu. Nyie ndugu ndo wabaya. Nishagundua ndugu ninaposikiaga sikiaga. Kweli tena ninaposikiaga ndugu ndo wabaya ni nyie. Kale katoto akanipendi wewe unipendi wote hamnipendi.
Oh.
Sasa naenda kutafuta sehemu nipange.
Wewe ndo upange.
Wewe nani atakukubali unavyofikiria?
Mwenye nyumba gani anakupa chumba wewe, upange wewe?
Na ukiona nimerudi hapo jua nafuata vyombo tu, mimi naondoka. Kwa herini.
Kwa hela gani wewe? Hebu njoo kwanza, njoo tuyaongee.
Acheni mimi naenda kupanga, sitaki makelele na nyie.
Eti anaenda kupanga. Yule akupanga wewe, wewe kupanga wewe.
Akapange wapi? Nani atamkubali mwenyewe? Hamna kazi pale mume wangu.
Yule binadamu wasiokuwa na vichogo waga akili zao zinakuwa zinaenda rahisi sana. Mimi nakwambia.
Ishayuka. Twende.
Hamna kitu mwe. Bichwa kubwa ubongo wa mende. Akifanya hivi ngine.
Odi. Odi hapa.
Mama we, umerudi?
Nipeni vyombo basi, mimi kula amekubalia nikapange.
Wewe ndio umekubaliwa kupanga?
Sasa kwani wasinikubalie kwa sababu gani? Nipeni vyombo basi mimi niondoke, mimi sijaja kuangalia na angaliana na wewe hapa.
Mwenye nyumba gani huyo? Mpaka akupe chumba wewe, akupe chumba wewe na akili zako akupe chumba mwenye nyumba gani huyo? Na vyombo gani unavyovidai wewe mundani eti nipeni vyombo, unasema tu nipeni vyombo kama umeweka vyombo, ona vyombo mundani.
Sasa mimi sina tina vyombo, kwani mimi sijawahi kula naliaga chini, sinaweza tukaongea. Ongea na mwenzio, nipeni nani mimi niondoke vyombo.
Masele. Mama Sele.
Be.
Njoo huku. Karudi.
Tena.
Na anatudai hapa vyombo.
Dai vyombo afu mimi nikisema niongea naongea, mbona nimedai vitu vidogo? Jana ningesema nidai ile kochi, nidai na ile TV.
Sasa ushaye kununua TV, ushaye kununua kochi.
Kwani vitu pa kuvinunua si vinavyokaa mnavyokaa navyo muda mrefu ndio si vya kwako. Wewe mbona huyu umemtolea ulinani ulimuoa kabisa kwa pete. Wewe ulikaa naye miezi midogo 6 sijui 7 watu wakasema mke wako na ndio kaenda kuoa baadaye. Vyombo nakaa navyo siku nyingi yote hivyo na maana sinavyo muda mrefu na mimi hapa ni vya kwetu.
Hivyo vyombo vinakaa kwako, mimi nakaa kwake.
Anakufananisha na vyombo.
Hivyo vyombo vinakaa kwako.
Watakunitukana unakoendea eti.
Sasa wewe Steve ngoja kwanza mimi nikuulize swali moja. Wewe unataka vyombo. Hujawahi kununua hata kijiko. Hujui gharama ya vyombo. Mimi nikajua labda kuna vyombo ulivinunua ukampa Mama Sele akakuhifadhia ndani. Unasema unataka vyombo. Wewe una vyombo ndugu yangu wewe.
Si
Unavyo wewe kwanza vitu mpaka viwe vyako mpaka ununue. Nimekutolea mfano, mbona mke mtu anakaa naye muda mrefu akishakaa naye kisheria ni miezi 6 sio mingapi asha ndio ni mke wake. Vyombo mimi nimekaa humu ndani mimi siku ngapi?
Kwa vyako sasa vyombo.
Mnanipa vyombo hamnipi?
Hatukupi, kwani kuna vyombo wewe?
atukupi. Achukue pesa yake akanunue vyombo.
Moja. Moja.
2
Mbili.
Ndio unamaanisha nini?
3.
We.
Msike ndio.